أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulishia katika sura At-Tariq aya ya 10, fama lahu min quwwatin wala nasir. Leo biidhnillahi alkarim tutaanza kuisoma aya ya 11 mpaka mwisho wa sura. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Allah ta'ala was-samaa'i dhati ar-raj'i. Hiki ni kiapo cha pili katika hii sura. Was-samaa'i wat-tariqi kilikuwa ni kiapo, tukaona kile ambacho kimeapiliwa kwa kiapo kile. Aya hii ya 11 Allah tabaraka wa taala anaapa kwa mara ya pili, anasema was-samaa'i dhati ar-raj'i, na apa kwa mawingu yaletayo mvua, na apa kwa mawingu yaletayo mvua. Amesema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, الرجع المطر. الرجع maana yake ni المطر, matar ni mvua. Kwa hiyo samaa dhat ar-raj' ni mawingu ambayo huleta mvua, kama alivyosema tena Ibn Kathir, wa anhu, na kutoka kwake Abdullah ibn Abbas, huwa as-sahab fihi al-matar. Samaa dhat ar-raj' huwa as-sahab, ni mawingu, fihi al-matar, ambayo yamebeba mvua. Akasema tena Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kunukuu kwa Ibn Abbas, was-samaa'i dhat ar-raj' tumtiru thumma tumtiru. Samaa'i dhat ar-raj' ni ile ambayo tumtiru thumma tumtiru, hunyesha mvua kisha hunyesha tena mvua. Na akasema Imam Qatada, na hapa kwa mawingu ambayo hurejea mara kwa mara kutoa riziki za waja kila mwaka. Kwa hiyo arraj'i akiwa na maana kwamba hurejea mara kwa mara kuleta mvua ambayo hurejea mvua hiyo kuwaletea waja vyakula na riziki, na bila ya hivyo wangeangamia watu wangeangamia, kadhalika wangeangamia wanyama wao. Hayo amesema al-Imam Qatada. Kwa hiyo imeitwa mbingu dhatu raj' yenye kurejea rejea, kama alivyosema al-Imam Az-Zajjaj, ar-raj'u al-matar ni mvua, ar-raj'u al-matar ni mvua, li'annahu yaji'u, mvua imeitwa raj' imetokamana na kurejea, li'annahu yaji'u wa yarji', inakuja na inarudi, inakuja na inarudi, wayatakarraru, na hukaririka mara kwa mara, mara kwa mara. Ndio maana ikaitwa samaa dhat ar-raj', mawingu ambayo huleta mara kwa mara mvua, mvua ambayo ndani yake huwa imebeba riziki za waja kila mwaka. Na bila ya hivyo, kama alivyosema Imam Qatada, watu wangeangamia na wangeangamia wanyama wao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapa kwa as-samaa dhat ar-raj', mawingu yaliyobeba mvua, mvua ambayo hurejea mara kwa mara na hukaririka. Kisha akaapa tena Allah tabaraka wa taala, na yeye anaapa kwa akitakacho, akasema wal ardi dhati sad'i, na naapa kwa ardhi inayotoa mipasuko, na apa kwa ardhi dhati sad'i, yenye mipasuko, inayotoa mipasuko, mipasuko ambayo katika mipasuko hiyo hutoka mimea, au katika mipasuko hiyo hutoka maji, kama walivyosema baadhi ya fasiri. Na hapa kwa ardhi hiyo yenye mipasuko.
Amesema Ibn Abbas, huwa insidauha 'an an-nabat wal ardi dhati as-sad', na hapa kwa ardhi yenye mipasuko ni ile mipasuko ambayo hupasuka kutokamana na mimea, hupasuka ardhi kisha katika mpasuko ule ukachipua mmea. Hayo amesema Ibn Abbas radiyallahu anhu kama alivyomnukuu al-Imam Ibn Kathir. Na haya ndiyo aliyoyasema al-Imam Sa'id ibn Jubair katika matabi'in kwamba wal ardi dhati as-sad', na hapa kwa ardhi yenye mipasuko, mipasuko ambayo hutoka ndani yake mimea. Amesema Ibn Abbas, kadhalika amesema Sa'id ibn Jubair, kadhalika amesema al-Imam Ikrima, kadhalika amelisema hilo Abu Malik, kadhalika amelisema hilo al-Imam Ad-Dhahhak, kadhalika amelisema hilo al-Imam Al-Hasan, yani Al-Hasan Al-Basri, kadhalika amelisema hilo al-Imam Qatada, kadhalika amelisema hilo al-Imam Suddi na wasiokuwa hao, kwamba al-ardhi dhati as-sad' ni ardhi ambayo ina mipasuko, katika mipasuko hiyo kuchipuka mimea, Allah ameapa kwa ardhi yenye mipasuko ambayo hutoa mimea wa nabat. Na katika tafsiri ya al-Imam Shawkani Fathul Qadir anasema al-Imam Shawkani katika hii aya, qala Mujahid, amesema al-Imam Mujahid ibn Jabr, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, anasema al-Imam Shawkani qala Mujahid, amesema Mujahid katika matabi'in, wal ardu dhatu at-turuq allati tusaddi'uha al-miyah, na ardhi ambayo ina njia ya kutokea maji, ndio ardhi aliyoiapia Allah, wal ardi dhati as-sad', yani ardhi ambayo ina njia yenye mipasuko ambayo hutoka katika mipasuko hiyo maji. Haya ameyasema al-Imam Mujahid. Na wako waliosema kama alivyosema al-Imam Shawkani, na imesema dhatul amwati, ardhi dhati as-sad' ni ardhi gani? Anasema wakila, na imesemwa dhatul amwat ni ile ardhi ambayo ina wafu ndani yake, ni ile ardhi ambayo ndani yake kuna wafu, yani kuna mayit. Imeitwa dhati sad'i kwa kuwa itapasuka na kuwatoa hao wafu. Kwa hiyo wal ardi dhati sad', na apa kwa ardhi ambayo ina wafu, siku ambayo itapasuka ardhi hiyo na kuwatoa wafu hao. Haya yamesemwa. Akasema al-Imam Ash-Shawkani, walhasil, jumla ya kauli, anna as-sad'a in kana isman lin-nabat, yani pamoja kwamba kuna ikhtilaf za ahlul ilm wa fasiri wa Quran juu ya maana ya wal ardi dhati as-sad'i. Jumla ya kauli anasema ikiwa as-sad'u ni jina la mimea, fakaannahu qal, basi itakuwa ni sawa sawa kwamba Allah amesema wal ardi dhati an-nabat, na apa kwa ardhi yenye mimea. Na ikiwa muradi wa as-sad'i ni kupasuka, basi kana kwamba Allah amesema wal ardi dhati shaq, na apa kwa ardhi yenye mpasuko ambayo watatoka au vitatoka katika mpasuko huo annabat, mimea, wa nahwu, na mfano wa mimea kama vile wafu na wengineo. Wal ardi dhati sad', na apa kwa ardhi yenye mipasuko ambayo kutoka katika mipasuko hiyo mimea, au kutoka katika mipasuko hiyo wafu siku ya kiyama, au kutoka katika mipasuko hiyo maji aina kadha wa kadha ya maji, kama walivyosema wafasiri. Almuhim kwamba Allah tabaraka wa taala ameapa kwa ardhi yenye mpasuko. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala katika aya 13, innahu laqawlun fasl, innahu laqawlun fasl. Na hili ndiyo jawabu la kiapo. Ukiulizwa Allah ameapa was-samai dhati raj'i, akaapa tena wal ardi dhati sad'i, anaapia nini? Jawabu al-qasam ni hii aya 13. Aya hii ya 13 ndiyo jawabu al-qasam, jawabu la kiapo, ndicho anachokiapilia Allah tabaraka wa taala. Innahu, kwamba hakika hiyo Qur'ani, la qawlun faslun, ni kauli ya haki, kama alivyosema Ibn Abbas.
Na ndivyo alivyosema al-Imam Qatada kwamba la qawlun fasl ay haqqun, ni kauli ya haki kabisa. Na wako waliosema innahu la qawlun fasl, maana yake ni hakamun adl, ni yenye kuhukumu kwa uadilifu, qawlun fasl. Na akasema al-Imam Shawkani qawluhu, kauli yake aliposema innahu la qawlun fasl, ay anakusudia anna al-Qur'ana la qawlun, kwamba Qur'ani ni kauli yafsilu baina al-haqqi wal-batil, inayopambanua, ni kauli faslun bimaana yafsil, faslun yafsil, inapambanua baina al-haqqi wal-batil, baina ya haki na batil, kupambanua kwa bayan ya wazi kabisa kutokamana na kila kimoja miongoni mwa hivyo. Haki inaizungumza na batil inaizungumza. Kwa hiyo Qur'ani ni qaulun faslun, kwa maana ni kauli faslun, pambanuzi, inayopambanua baina ya haki na batil, inayopambanua baina ya waumini na makufar. Hicho ndio ambacho anakiapilia Allah tabarak wa taala. Kisha akasema katika aya 14, wama huwa bilhazli, na wala haikuwa Qur'ani bilhazli, kuwa ni mzaha. Wama huwa bilhazli, na wala haikuwa ni mzaha, bali ni haki ya sawa sawa. Anasema al-Imam Shawkani, lam yunzal billa'b, haikushushwa hii Qur'ani kwa mchezo. Fahuwa jiddun laysa bilhazl, Qur'ani hii imekuja kwa haki kabisa, si kwa mzaha, haina mzaha hii Qur'an. Ma huwa bilhazl, kwa haifai kuifanyia mzaha Qur'an kama wanavyofanya baadhi ya watu leo hii, wakazisoma aya za Qur'ani wanavyotaka wao, kadhalika wakazisoma aya kwa kuwa zimegusa jambo fulani, hata kama haikusudiwi hilo. Mfano wako ambao wanajuzisha kula mirungi kwa kutumia aya ya Allah tabaraka wa taala inayosema fala tumari fihim illa mira'an dhahira, wakasema Allah ametaja mira'an dhahira, na miraa ni mirungi, na si kweli kwamba miraa kwa maana ya mirungi. Kwa hiyo hawa wanaoyasema haya ni mfano wa wale ambao wanaifanyia Qur'ani mzaha, na hiyo ni haramu, bali ni ridda, itamtoa mtu katika Uislamu. Wako ambao wakisoma suratul Qari'a, Al-Qari'a al-Qari'a, wanasema kuna sura inasema twajikalia twajikalia, na mfano lugha kama hizo katika Qur'an. Qur'an sio kufanywa hayo. Ma huwa bilhazl, si mzaha hii Qur'an. Qur'an ni qaulun fasl, qauli ya haq, na atakayefanya hayo bila shak amefanya jambo kubwa ambalo tunachelea kwamba litamtoa katika Uislamu wake. Kisha akasema Allah tabarak wa taala katika aya 15, innahum, hakika wao kufaru Quraish, yakiduna kaida, wanafanya vitimbi na hila kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innahum, hakika wao kufaru Quraish, yakiduna kaida, wanafanya vitimbi na hila kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam na Waislamu. Unapanga njama kama ilivyokuja katika suratul Anfal. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammad pale walipopanga hila na vitimbi dhidi yako wale makafir, wakakaa katika vikao vyao vya hila wal makr, wakathibitisha katika vikao vyao au wakapitisha maazimio yao, ima wakufunge au wakuue au wakutoe katika mji wako, na wanaendelea kufanya vitimbi na hila na njama. Wayamkurullah, lakini Allah na yeye atawalipa kwa vitimbi vyao, wallahu khairul makirin. Kwa hiyo katika aya hii ya 15 Allah analithibitisha hilo subhana, anasema innahum, hakika ya wao kufaru Quraish, yakiduna kaida, wanafanya hila na njama na vitimbi dhidi ya Waislamu.
Wanawafanyia vitimbi na hila kutokamana na da'wa yao na ulinganizi wao ili waikhalifu hii Qur'an. Anasema al-Imam Shawkani katika kutafsiri aya hii, innahum yakiduna kaida, anasema ay yamkuruna fi ibtali ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wanafanya vitimbi na hila ili wabatilishe na wayageuze yale aliyokuja nayo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min ad-din al-haqqi, kutokamana na hii dini ya haki. Wanafanya hila, wanafanya al-makr, wanafanya al-khadi'a, wanafanya njama wabatilishe yale aliyokuja nayo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakishindwa basi wayageuze kutokamana na dini ya haki. Kisha Allah tabarak wa taala akasema wa akidu kaida, na mimi nami nitawafanyia vitimbi. Kwa hiyo Allah ni mwenye kuwafanyia vitimbi wale wenye kufanya vitimbi. Wa akidu kaida, na mimi nami nitawafanyia vitimbi, nitabatilisha hila zao, nitawavuta kwa namna ambayo kwamba hawatoelewa. Wa ujazihim, na nitakuja kuwalipa jazaa kaidihim, malipo kutokamana na njama zao na hila zao. Wa akidu kaida, na mimi nitawafanyia hila na vitimbi kama walivyofanya wao, nitawavuta kidogo kidogo kwa namna ambayo kwamba hawatoelewa, na nitakuja kuwalipa malipo ya vitimbi vyao na hila zao. Kisha akasema katika aya 17, famahilil kafirin amhilhum ruwaida. Famahilil kafirin, basi wape muda makufari, wape muda makafir. Amhilhum, wape muhula, ruwaida, kitambo kidogo tu. Famahilil kafirin, wape muda makafir. Amhilhum ruwaida, wape muhula wa muda kidogo, yani hawana muda mrefu watakuja kuona natija ya vitimbi vyao, tutawalipa sisi vitimbi vyao. Akidu kaida famahilil kafirin, hivyo basi Muhammad wape muhula au wape muda makafiri. Amhilhum ruwaida, wape muhula wa kitambo kidogo, kwa maana hawana muda, watakuja kuona jaza na malipo ya vitimbi vyao. Wape muda, wacheleweshe, wasubirishe, na wala usimuombe Allah ewe Muhammad afanye haraka ya uangamivu wao. Naridhia ewe Muhammad yale ambayo anayaendesha Allah tabaraka wa taala, anayokuendeshea Allah tabaraka wa taala kuhusu mambo ya hawa makafiri, ridhia hayo, wasubirishe, wala usimuombe Allah kwa haraka au angamize. Mahilhum amhilhum ruwaida. Ahlul ilm katika tafsiri ya hii aya kama vile Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala wanasema, wa fi hadhihi al-aya, na katika aya hii ya mwisho ya 17 ya sura at-Tariq, tahdidun, kuna makemeo na vitisho liquraishin, kwa Quraish, wa tasliyatun, na ndani ya hii aya ukiangalia kwa makini kuna maliwazo, analiwazwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwamba katika hii aya kuna ahadi anaahidiwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba anaahidiwa ushindi. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida, katika hii aya kuna tahdid, kuna makemeo makali dhidi ya Makuraish. Kadhalika katika hii aya kuna tasliyatun lirrasul sallallahu alayhi wasallam, liwazo akiliwazwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika hii aya wa'dun lahu, kuna ahadi anaahidiwa bin nasri, anaahidiwa nusra na ushindi. Anasema wa hasala liamrin kama akhbara Allah azza wa jalla, na jambo likawa kama vile alivyokhabarisha Allah tabarak wa taala. Alitoka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Makka, mji ambao ulikuwa na hawa watu ambao yakiduna kaida. Allah akasema wa akidu kaida. Alitoka katika huu mji bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amefanya hijra. Kadhalika yalipatikana baina yake na baina yao mambo ya vita, yani vita vilipatikana baina yake na baina yao, walipigana. Na katika mwaka wa pili Hijria, waliuawa katika mapambano miongoni mwa sanadidi Quraish, vingunge vikuu vya Makuraish, wakubaraihim, na wakubwa wao, wazuamaihim, na viongozi wao, 24 rajula, watu 24 katika viongozi wa Makuraish. Miongoni mwa hao ni kiongozi wao mkuu Abu Jahl. Na baada ya miaka kadhaa isiyozidi miaka 8 baada ya hapo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia katika mji wa Makka Ule mji ambao alifanyiwa vitimbi, akataka kuuawa, akafukuzwa, akatoka katika mji ule, akarejea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kuukomboa ule mji wa Makka, mansuran, akiwa amenusuriwa kama alivyoahidiwa katika aya ya mwisho ya sura At-Tariq, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Tulisema katika aya hii ndani yake kuna makemeo makali kwa Makuraishi, kuna maliwazo analiwazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ahadi ameahidiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika ahadi aliyoahidiwa ameuingia tena kwa mara ya pili mji wa Makka akiwa amenusuriwa na Allah tabaraka wa taala, bafiran, ni mwenye kujinyakulia hazina zilizopo katika mji wa Makka. Hata innahu qala, mpaka alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyotunukulia watu wa tarikhi ya Kiislam, wana historia, ameingia katika mji wa Makka, kaingia katika al-Kaaba akiwa ameshika ibadatai al-Kaaba, mbao mbili za mlango wa al-Kaaba. Mlango una frame, frame ni mbao ambayo iko kulia na iko kushoto. Alikuwa ameshika kulia na kushoto kwenye mlango wa al-Kaaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akiwa anawaangalia Makuraish ile siku ambayo ameikomboa Makka, ile siku ambayo ameikomboa Makka. Ameshika mbao hizo au sehemu hizo za milango ya al-Kaaba, huku Makuraish wako chini yake. Akawauliza, ma tarawna anni fa'ilun bikum, mnadhani kwamba mimi nitakufanyeni nini, nitakufanyeni kitu gani? Ni kipi ambacho mnadhani mimi nitakifanya kwenu? Kwa sababu mambo yote ya wao Makuraish imekuwa chini ya control ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na saitara yake na nguvu zake, hawana lao tena. Qalu, wakajibu, akhun karim, wewe ni ndugu yetu mkarim, wa ibnu akhin karim, mtoto ndugu yetu mkarim wa Abdullah. Faqala, akamwambia, inni aqulu lakum kama qala Yusuf li ikhwatihi, hakuna cha kukuambieni leo hii isipokuwa nitakuambieni kama yale maneno aliyoyasema Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam, kuambia ndugu zake, la tathriba alaykum alyawm, leo hii hakuna lawama juu yenu wala hakuna kuwabeza. Yaghfiru Allahu lakum, Allah akusameheni, wa huwa arhamur rahimin. Kisha akamwambia, idhhabu, ondokeni, fa antum tulaqa, kwani hakika nyinyi mmewachwa huru. Haya ameandika mwanazuoni Ibn Qayyim katika Zadu al-Ma'ad, na amewaambia maneno haya kwamba yaghfiru Allahu lakum, Allah akusameheni, na yeye Allah ndiye arhamur rahimin, kwa sababu hao Makuraish walisilimu. Waqad qala Allah ta'ala, na kwenye Qur'ani tunakuta kwamba Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika suratul Anfal aya 38, qul lilladhina kafaru, waambie wale waliokufuru, iyantahu, kama watakoma wataacha kufuru zao watarejea kwa Allah, yughfaru lahum ma qad salaf, watasamehewa yale yaliyopita katika madhambi yao na maovu yao. Kwa hiyo ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, kwa sababu tayari walikuwa wameslimu wengi wao, na Allah tabaraka wa taala ameshasema hayo kwenye Qur'ani kwamba wanaporudi katika imani ya haki wale waliokufuru basi husamehewa yale madhambi ambayo yamepita. Kwa hiyo maana ya aya famahilil kafirin, wape muda makafiri, amhilhum ruwaida, wape muhula wa kitambo kidogo, punde tu watakuja kuona hawa kile ambacho tutawafanya. Kwa hiyo yale ambayo kwamba Allah amewaahidi ni kuuawa kwa viongozi wao siku ya Badri. Kadhalika katika hii aya tuliona kwamba kuna ahadi ya nusra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alikuja kuikomboa Makka, na ilikuwa Makka chini ya milki yake na nguvu zake na saitara zake alayhi salatu wassalam. Na hii ni mwisho wa aya katika suratu At-Tariq. Walhamdulillahi rabbil alamin.